Na tuangazie masuala ya katiba ikiwa ni miaka 15 sasa, huku taifa likiendelea kusherehekea miaka 15 ya katiba, kumekuwa na mipango ya kufanyia marekebisho katiba hiyo, lakini juhudi nyingi zimegonga mwamba kutokana na ugumu wa kubadilisha. Upande wa serikali na pia upinzani wamekuwa wakisukuma mabadiliko, lakini hayafanyiki. Mahakama yakifutilia mbali michakato yote ya kufanya marekebisho katiba ya mwaka 2010. Lakini mbona kimekuwa kibarua kigumu cha kubadilisha katiba? Daniel Kariuki na tathmini hiyo.
Vipengee vya 256 na 257 vinatoa mwelekeo wa jinsi ya kufanyia katiba marekebisho, ikiwa ni kwa njia ya bunge na kupitia kura ya maoni. Kumekuwa na mipango kubadilisha baadhi ya masuala kwenye katiba, lakini mipango hii inagonga mwamba. Mwaka 2020 kulikuwa na msukumo wa kufanyia katiba ya mwaka 2010 marekebisho kupitia mchakato wa BBI uliokuwa na msukumo wa rais aliyekuwa madarakani wakati huo Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing. So let us address them as adults.
It is not about making Uhuru Kenyatta a prime minister or Raila Odinga a president.
Mchakato huo uligonga mwamba mahakamani ukiwa pia umepingwa vikali na aliyekuwa naibu rais wakati huo William Ruto.
Let us not lie to the people. BBI was dangerous for Kenya, and we thank God it failed.
Muungano wa upinzani hapo awali CORD ulikuwa umeanzisha mchakato wa kubadilisha katiba kwa kukusanya sahihi milioni 1. Hata hivyo ulikwama baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kusema hawakufanikisha kufikisha sahihi hizo milioni 1. Kinara wa ODM hivi majuzi amependekeza pia kuwa na mazungumzo ya kitaifa yatakayosaidia kutatua baadhi ya matatizo inayoambatana na katiba. Kukiwa na mipango mbalimbali inayosaka kufanyia marekebisho katiba, swali ni kwa nini kimekuwa kibarua kufanya hivyo?
Constitution is not so delicate a legal instrument that must be subjected to surgeries so often.
I feel like we should give the Constitution a chance because it's a really good document. The implementation process is where the problem comes in.
Je, katiba inastahili kufanyiwa marekebisho?
Are there sections of the Constitution that need to be tweaked a little? Absolutely. There's some of the recommendations that come from the NADCO report, especially talking about staggering of elections, because we normally have all the elections for, is it 6 positions at once? And they're recommending that maybe we need to split it so that we're doing the elections at different times.
Waliotayarisha katiba hii wamekuwa wakisema lengo lilikuwa muhimu kuhakikisha haitakuwa rahisi kufanyia marekebisho katiba ili kuwafunga wale wangependa kutumia mamlaka visivyo kwenda kinyume na matarajio na matakwa ya wananchi.
The preamble starts with "we the people." So it means it's a collective voice of Kenyans as a whole. So who is asking for amendment of the Constitution? Is it the citizens? No.
Viongozi wamekuwa na msukumo wa kufanyia marekebisho katiba, lakini inagonga mwamba. Tayari kuna ripoti ya NADCO bungeni inayotarajiwa kujadiliwa na ina mapendekezo ya kurekebisha katiba. Je, itatumika kama njia nyingine ya kutafuta namna ya kufanyia marekebisho katiba ya mwaka 2010? Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.
Karibuni sana. Thank you so much for coming.